Jina naitwa Fanuel Richard Subie. Mimi ni Mtanzania, mzaliwa wa Kigoma, wilaya ya Buhigwe. Ni mlemavu ambaye ulemavu wangu umetokana na mnyama kiboko. Kiboko huyu alinijeruhi nikiwa mdogo na miaka 17. Sasa hivi kiukweli ninapitia changamoto ngumu sana na ninaishi maisha ya tabu, maisha ambayo nikiangalia natamani hata kusema nisingekuwepo duniani basi kwa namna ninavyopitia. Na ninapitia haya, kuna mambo magumu ambayo yamepita katikati yangu. Haya magumu pengine yamesababishwa pengine na serikali au na viongozi ambao si waaminifu katika majukumu yao. Mimi nilipigiwa simu na mhasibu wa wizara. Aliponipigia simu akanielekeza, akaniambia naomba uje na vielelezo. Vielelezo vinavyoonyesha tukio lako la ajali yako, kifuta jasho chako tayari kimeshaandaliwa. Mpaka nikamhoji, wewe ni nani? Akaniambia wewe njoo. Nikajikusanya. Baada ya kujikusanya, nimesafiri kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Nilipofika pale, kiukweli nilipokelewa vizuri mno na yule mama. Yule mhasibu alikagua vile vielelezo nilivyokuja navyo. Baada ya kujiridhisha akasema viko sawa, basi subiri atakapoingia nitakuita. Kwa hiyo alivyokuja mkurugenzi, kumbe mkurugenzi hakuwepo, alikuwepo kaimu mkurugenzi anaitwa Muya. Alivyoingia aliniambia ingia ofisini kwake. Nilivyoingia nikajitambulisha kama ambavyo nilitangulisha kusema awali. Nilivyosema habari zangu, nimetoka Kigoma, nimefanyaje, akasema hebu toka nje kwanza tukujadili. Dakika kama 15 nilipokea barua. Barua inayoonyesha wewe hustahili kupokea kifuta jasho kwa sababu mimi sielewi sasa sababu ambazo zilielezwa mle ndani. Baadaye mimi nikaondoka. Sasa nilivyoondoka niliondoka na maumivu. Kwanza nimejikusanya, nauli nimezikopa. Halafu mimi nimepewa taarifa kwamba tayari kifuta jasho chako kipo. Na mimi kilichokuja nyuma yangu nikahisi hapa nimefanyaje? Hapa nimedhulumiwa. Ninaiomba serikali kwa kupitia jambo hili iingilie kati. Mimi ninaishi maisha magumu sana na niko Sumbawanga. Ninaishi kwa Wasamaria wema. Nimejihifadhi kwa muda lakini niko nahangaika na maisha.
Mimi kwa majina naitwa Genoveva Julius Kapama, naishi hapa mtaa wa Msomari. Mimi naishi na huyu kijana. Huyu kijana si ndugu yangu, ila tu kwa sababu ni mlemavu na nilimwona anavyohangaika na maisha, ikabidi tu nimuombe aje tuishi wote, lakini sio ndugu yangu. Mimi ni Mfipa, yeye ni Muha wa Kigoma. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana, mkilisikia jambo hili au mkimuona kijana huyu, naomba msaada, asaidiwe. Shida anayoipata kwanza, kazi nzito hawezi kwenda, hata toileti ni shida, mtaji hana. Kwa shida alizonazo ni nyingi tu kama mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo naomba Watanzania wenye nia njema, wenye uwezo watusaidie, tumsaidie huyu kijana.